Naibu Rais amewataka Wakenya waweze kuchangisha pesa ili tu kusaidia Wakenya wenzao wanaokumbwa na baa la njaa na ukame. Akizungumza akiwa kaunti ya Mombasa, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliweza kufunguka ya kuwa William Ruto sasa hivi ataweza kuungana na wasamaria wema wa Kenya watakaoweza kujitokeza ili tu kuweza kuchangisha pesa pamoja na vyakula vya kuweza kusaidia Wakenya wengine wanaokumbwa na baa la njaa pamoja na ukame. Rigathi Gachagua alifunguka ya kuwa kuna Wakenya wanaoteseka sana sasa hivi ambao hawana chakula wala maji ya kunywa, ilhali kuna Wakenya wengine wana pesa nyingi zilizoweza kukaa benki na hata vyakula vya kutosha. Nikirejelea maneno yake, Rigathi Gachagua aliweza kuongea na kusema hivi: "We appeal to Kenyans to give food so they can be given to those in need. Many Kenyans are suffering and we are making this appeal to help them. No Kenyan should die from hunger when other Kenyans have surplus food," Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kusema. Sasa hivi inaaminika kuwa zaidi ya Wakenya milioni 4.1 kutoka katika kaunti 23, kaunti zilizoweza kuvamiwa na baa la njaa kutokana na ukame, zinaweza kulilia usaidizi kutoka kwa serikali na Wakenya. Hata hivyo, idara ya KEPSA imejitolea kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 340 kwa Wakenya ili tu kuweza kuwasaidia na baa hilo la njaa. Hata hivyo, Deputy President Rigathi Gachagua sasa hivi ameweza kuanzisha mpango unaofahamika kama Kenyans for Kenyans ama kampeni inayofahamika kama Kenyans for Kenyans na kuweza hata kutengeneza paybill na account number ambayo Wakenya wataweza kutuma michango yao ya kusaidia serikali katika kukumbana na baa hili la njaa katika kaunti 23 zilizoweza kukumbwa na ukame. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi kuhusiana na suala hili la serikali kutaka Wakenya waweze kuchangishia Wakenya wenzao katika baa hili la njaa? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.